Boni, hii game ya Aston Villa na Liverpool unaonaje?
Game ya Aston Villa na Liverpool ni game fulani ambayo ni tricky sana. Ukitazama Liverpool amekuwa in a very good form na unajua wako kwa title race mbaya sana, hawataki kupoteza point hata moja sasa hivi, na Aston Villa pia wanajaribu kadri ya uwezo wao kuweza kuingia kwenye Champions League next season, at least wamalize ndani ya top 4. Ukiangalia rekodi ya timu zote mbili, game za home Aston Villa wamekuwa wazuri sana. Home mara nyingi huwa sio rahisi waweze kupoteza points. Alafu ukiangalia timu ya Liverpool away games wamekuwa vizuri sana. Kwa hivyo kuna mmoja kwa home ambaye kuna rekodi nzuri, kuna mwingine ambaye aka away vile vile kuna rekodi nzuri sana ya away. Ni game ambayo ni tricky, na ukiangalia the last game ambayo Liverpool walicheza, the way they played against Wolves, wakicheza hivyo venye walicheza na timu ya Aston Villa, kuna uwezekano mkubwa zaidi Aston Villa wakapata matokeo, because ukiangalia wale wachezaji ambao wako ndani ya timu ya Aston Villa, mwangalie Marcus Rashford tangu aingie pale ndio anapewa dakika kidogo kuweza kucheza, but is a very good player. Kuna quality zake ambazo zinaweza badilisha game anytime. Yupo mchezaji Ollie Watkins, yupo mchezaji na Morgan Rogers, very good players ambao they can do anything at any time. Na ukiangalia pia wakishambulia kwenda mbele timu ya Aston Villa very good, na ni wachezaji ambao wanaweza kufunga at any time. Ukiwapea nafasi kidogo hivi watakumaliza, na si mara moja umeona timu ya Aston Villa waki surprise timu kubwa, timu ya Aston Villa wakinyima teams vikombe kama last season wakati walipiga na Arsenal. Kuna time pia wamesumbua sana timu ya Manchester City. So Aston Villa is a very good team. Though Liverpool, kulingana na form yao, the current form ya Liverpool imekuwa nzuri sana, japo game ya last kidogo ndo kidogo matatizo yaliingia hapa na pale, lakini ni game ambayo huwezi sema moja kwa moja Liverpool watashinda na huwezi sema moja kwa moja timu ya Aston Villa watashinda. Unajua mimi ni fan wa timu ya Arsenal, ningeomba sana timu ya Aston Villa waweze kushinda hiyo game, lakini kwa sababu mambo ni tricky, at least tuone vile matokeo itakwenda, but ningetaka sana Aston Villa washinde hiyo game dhidi ya Liverpool. Tuone vile mambo itakuwa, but it is a tricky game. Matokeo inaweza enda either way, either Liverpool washinde ama timu ya Aston Villa waweze kushinda hiyo game.